Wow. Mark time. Very smart. Ukitazama kwa makini utaona namna gani ambavyo walivyo makini katika hali ya ukakamavu wa hali ya juu. Haya, kazi kwenu wageni waalikwa. Nikikwambia jitahidi, hakikisha ya kwamba mtoto wako, mtoto wa rafiki yako mwenye umri wa kujiunga na RiseChamp Pre And Primary School uhakikishe anajiunga hapa. Hiyo ndio maana yake. Wanatoa heshima. Captain anasogea. Wow. Baada ya captain kuomba ridhaa kutoka kwa mgeni rasmi ili aweze kupita skafu, akakubali, basi utaratibu unaendelea kama ifuatavyo. Haya mambo sio ya kawaida kawaida haya. Na nikwambie tu ya kwamba hayapatikani kokote isipokuwa ni hapa RiseChamp Pre And Primary School. Zoezi la kupita skafu linaendelea huku vikosi viwili vikiwa vinafanya mark time. Yes. Haya mambo mazuri kweli kweli. Ambao wanapatiwa skafu kwa kuvishwa yuko mkurugenzi wa hii shule ya RiseChamp Pre And Primary School, yuko Madam Sandra, lakini pia tuko naye mgeni rasmi mwenyewe pembeni akiwa amesimama mkuu wa hii shule Sir Emmanuel, kuangalia kwa makini zoezi linaloendelea katika hali ya uzuri. Unaruhusiwa kuchukua video, sogea tu kama unahitaji kuchukua video na unaona upati kwa uzuri, sogea eneo la tukio, kaa mkao mzuri, chukua video kwa ajili ya ukumbusho wako binafsi, kwa sababu haya mambo ni mazuri haya, ukiyakosa sidhani kama utayapata kokote kwingine. Captain mara baada ya zoezi kukamilika, anaomba timu nzima ambayo iko na mgeni rasmi Fuata nyuma ili kuletwa meza kuu muda na masaa haya. Na ndivyo mambo yanaendelea katika hali ya uzuri kabisa. Ni kukumbushe wewe mzazi na mlezi ya kwamba na mgeni ambaye umefika mahali hapa, uzuri wa mambo haya ni mafunzo. Maanake ni kwamba shule yetu ya RiseChamp Pre And Primary School ina walimu ambao ni wazuri kweli kweli katika nyanja zote. Ndio maana mambo mazuri kama haya mnayaona. Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Wewe jiandae tu kisaikolojia. Baadaye yako mambo mazuri mengine bora zaidi haya ambayo umeweza kuyaona. Captain akiendelea katika hali ya uzuri kabisa kuwaleta meza kuu kwa makini wa hali ya juu kabisa. Komando Alaka akiongoza njia kuja katika meza kuu. Akitoa heshima captain.